Mtazamaji, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu aliye hai. Jina langu naitwa Mwinjilisti Elia Molel. Unakumbuka kwamba nilishawahi kukuletea tangazo kubwa la mikutano 6 ambayo tutakuwa naye huku mkoani Mtwara, na tunamshukuru Mungu kwamba mkutano mmoja umeongezeka ikawa mikutano 7, na tunamshukuru Mungu kwamba kazi yetu imeshahitimilika hapa mkoani Mtwara, na tunashukuru Mungu kwamba tumeshaenda vijiji kadha wa kadha. Tulienda pale kijiji kimoja kinaitwa Nangoma, ndio sehemu ambayo tumeanzia mkutano wetu, sehemu ambako kuna kanisa. Baada ya mkutano tuliweka kanisa pale na tukamaliza mkutano pale, tukaelekea sehemu moja panaitwa pale Mirewe. Mirewe pale na yenyewe tulikaa siku 5. Tumemwona Mungu pale na yeye akitenda mambo makubwa. Lakini pia tunamshukuru Mungu, baada ya kumaliza pale tulienda kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Nguni. Muna yenyewe pale tumehubiri siku 5 na wengi wamefunguliwa. Lakini pia tulikwenda pale Luatara. Luatara pale na yenyewe tumehubiri siku 5. Tukaenda pale na Gaga TAG na yenyewe tumehubiri siku 5. Tukaenda Chirimba na yenyewe tumehubiri pale siku 5, na Mungu amefanya kazi kubwa sana ya wengi kufunguliwa. Lakini pia mkutano wa 7 tulifanyia hapa kijiji cha Matogoro, ambako ndiko funga kazi na ambayo tumeungana na watumishi mbalimbali. Tumeungana na kwaya ya AFC kwaya kutoka jijini Dar es Salaam. Na wenyewe walikuwepo hapa kwenye mkutano hapa Matogoro, wilaya Masasi, na wenyewe wakitumbuiza wakiwasha moto wa Injili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kazi yake imefanikiwa sana hapa mkoani Mtwara. Lakini pia hatuna budi kusema kwamba Mungu amefanya vitu vikubwa. Wengi wamefunguliwa kwa sababu pale Mirewe, kumradhi, pale Nangoma tumeshuhudia watu watatu Mungu akiwaponya wazi wazi. Yuko mama mmoja ambaye aliombewa, alikuwa na ugonjwa wa pumu ilimtesa miaka mingi, lakini baada ya maombi alifunguliwa pale pale. Lakini pia yuko mwingine alitapika irizi baada ya maombi, na mwingine alitapika kamba baada ya maombi. Tunamshukuru Mungu kwamba kazi yake imeendelea. Lakini tuliofika hapa kijiji cha Nguni, kuna mtu mmoja ambaye alikaa kwenye dari miaka nenda, maana yake alifanya msukule, lakini bado alikuwa anapumua. Alikuwa anakaa juu ya dari, lakini baada ya maombi yule mtu wa Mungu alitoka chini ya dari, na yule mtu alikuwa anaitwa Renard, alitoka kwenye dari akawa anaanza kujielewa, akaja kwenye mkutano akashuhudia kile ambacho Mungu amemtendea. Lakini pia tulielekea pale Luatara FPCT, Yesu alitenda miujiza kule. Kuna wengi walifungwa matumbo yao, lakini baada ya maombi walitapika vitu vya ajabu kwenye matumbo yao. Yesu alifanya vitu vikubwa sana huku mkoa Mtwara, wilaya Masasi. Ndugu zangu, si kawaida. Wengi wanahitaji neema, wanahitaji kwa kweli injili ya Yesu Kristo, kwa sababu wengi wanateseka. Unakuta watu wanatembea katika sehemu mbalimbali, lakini watu wanatembea na magonjwa na mateso ambayo inawatesa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunamshukuru Mungu kwa namna kipekee sana. Lakini pia pale TAG na Gaga, Yesu alitenda mambo makubwa. Tukaenda Chirimba, Yesu alifanya makubwa. Wengi walimkabidhi Yesu maisha yao, walifunguliwa katika mateso mbalimbali na sasa ni huru. Lakini tulivyofika Matogoro, na Matogoro wenyewe wamelikubali neno la Mungu, kwa kuwa na japokuwa hakuna kanisa maeneo haya, lakini baada ya mkutano tuliwacha kanisa pale letu la AGT, na sasa tumewacha watumishi wa Mungu wanaendelea kulea wale ambao walimkabidhi Yesu maisha yao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kazi yake imefanikiwa kwenye mkoa wa Mtwara. Lakini sasa tunamshukuru Mungu kwamba kazi yake inaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, wale ambao mlikuwa mtatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tunashukuru sana kwa kutuombea, lakini pia kumwombea mtumishi wa Mungu mwenye mzigo wa kazi hii hapa kusini, mtumishi wa Mungu na mwinjilisti wa kimataifa na mchungaji Pastor Mathias Robert wa kanisa la EAGT pale Mgeni Nani Bethania, ndiye mbeba maono wa huduma hii ambayo imefanyika baraka sana, wengi kufunguliwa, wengi kumjua Yesu, wayao kumkimbilia Yesu kwa kweli, na wamakua wamemjua Yesu aliye hai sasa wanaishi katika maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa maombi yenu. Kazi ya Mungu imefanikiwa hapa mkoani Mtwara, na sasa makanisa yameshajaa, neno la Mungu limeshatapakaa na wengi wanakimbilia katika ibada. Na pale FPCT kuna mambo makubwa yametendeka. Watu walikaa miaka mingi hakuna mnada, lakini baada tu ya mkutano mnada ulirudi, kwa sababu ulikuwa watu wanaogopa chuma ulete, kwa sababu kuna chuma ulete sana. Lakini tunamshukuru Mungu, baada ya mkutano watu walianza kurejesha mnada na mnada unaendelea. Tunamshukuru Mungu kwa haya ambayo yanatokea, kwa sababu sio sisi, ni kazi yake Mungu. Hapana, ni Jehova Mungu wa matendo makuu, yule tunayemwabudu ambaye anasema mkilifunga neno lolote duniani litakuwa limefungwa mpaka juu mbinguni, na lolote mkilifungua litakuwa limefunguliwa mpaka juu mbinguni.
Kwa hiyo Mungu ametupa mamlaka ya kuweka kitu na ikawa hivyo, kwa sababu ndiye aliyetuajiri kwenye kazi yake. Ndugu yangu, popote ulipo, naye kuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka mkoa wa Mtwara, wilaya Masasi. Ndugu yangu, ni mimi mwinjilisti Eliya, mhubiri wa neno la Kristo na si vinginevyo. Basi nikutakie wakati mwema na baraka za Mungu. Mungu akubariki sana. Nikutakie siku njema na Bwana Mungu akubariki. Lakini pia matangazo haya au haya matukio ambayo tunazirusha kwako, unaweza kutupata katika YouTube ukiandika Mollel TV utatupata, lakini pia ukienda kwenye Facebook ukiandika Eliya Soinge utatupata na